Mwili wa mtoto mmoja umepatikana kati ya wanne waliofariki dunia baada ya mtumbwi kuzama uliokuwa umebeba watoto sita wa shule ya msingi Kagera, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mwili huo umepatikana leo ni wa mtoto Ashura Ramadhan mwenye umri wa miaka 6 na kufanya idadi ya miili ya watoto waliopatikana kufika mitatu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Kigoma linaendelea kutafuta mwili wa mtoto mmoja ambao bado haujapatikana mpaka sasa, ikiwa leo ni siku ya 5 tangu kutokea kwa tukio hilo. Ikumbukwe kuwa Februari 24 mwaka 2023, wakati mtumbwi huo ulipozama, ulikuwa na watoto sita ambapo walikuwa wakienda shule na watoto wawili waliokolewa wakiwa hai pamoja na nahodha aliyekuwa anaongoza mtumbwi huo.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama walikuwa wanaendelea na zoezi la kutafuta miili miwili ya watoto ambao walikuwa wamesalia. Kama mtakumbuka, mnamo tarehe 24 mwezi wa pili 2023, mtumbwi ulikuwa umezama katika mto Luiche, na mtumbwi huo ulikuwa ukihusisha, ulikuwa una jumla ya watoto wa shule 6 pamoja na nahodha mmoja. Katika ajali hiyo ya mtumbwi, jumla ya watoto wawili waliweza kuokolewa na nahodha mmoja aliweza kuokolewa siku hiyo ya ajali. Lakini watoto wanne walikuwa wamesombwa na maji, na siku iliyofuata ya tarehe 25 tuliweza kubahatika kupata watoto wawili ambao kwa majina yao ni Ramadhani Matatizo Nkwila, huyu ni mtoto wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 12, na Tatu Omari Hasanari, huyu ni mtoto wa darasa la kwanza mwenye miaka 7, alipatikana tarehe 25. Jitihada ziliendelea za utafutaji wa watoto waliosalia wawili, na tarehe 28 mwezi wa pili 2023, siku ya leo, majira ya saa 5:19 tuliweza kupata taarifa kuna timu yetu ya maokozi ambayo inaendelea kufanya jitihada za kutafuta watoto wale ambao wamesalia. Kuna mvuvi mmoja aliweza kuona mwili katika kingo za mto Luiche ambao ulikuwa unamwaga maji yake ziwa Tanganyika, kwa karibu kabisa na ziwa, lakini mwishoni mwa kingo ya mto Luiche. Kwa hiyo mvuvi huyo kwa jina anaitwa Juma Athmani Kabirigi aliweza kuona mwili na akawa ametoa taarifa kwenye timu yetu inayofanya kazi ya maokozi na ilikuwa inafanya kazi ya ufuatiliaji wa watoto. Kwa ile timu ilikwenda kule ziwani na kwenda kumchukua huyo mtoto, na mara baada ya utambuzi aliletwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni, na tukaweza kuwatafuta wazazi pamoja na ndugu waweze kufanya utambuzi, na mtoto ambaye aliyekuwa ametambuliwa na aliyepatikana siku ya leo anaitwa Ashura Ramadhani Haruna. Mtoto huyu ni mtoto wa darasa la kwanza, alikuwa darasa la kwanza na mwenye umri wa miaka 8. Kimsingi kwanza tunaendelea sisi na jitihada za kuweza kutafuta mtoto ambaye amesalia. Kwa jina anaitwa Zabibu Masudi Jumanne. Timu ya maokozi na ufuatiliaji inaendelea na kazi kule Ziwa Tanganyika, lakini pamoja na maeneo ya kingo ya mto Luiche na maeneo yote ya mto Luiche, timu inaendelea na mpaka sasa hivi wapo kazini wanaendelea na jitihada za kutafuta mwili ambao umesalia. Kwa hiyo tumeendelea kutoa rai kwa wananchi na wavuvi ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo. Pindi watakapoona mwili katika maeneo hayo kama walivyofanya leo, basi watupatie taarifa ili tuweze kukamilisha zoezi letu. Zoezi la utafutaji linaendelea mpaka pale tutakapompata Zabibu Masudi Jumanne. Kwa hiyo Zabibu Masudi atakapokuwa amepatikana, basi ndio tutakuwa tumefunga rasmi zoezi la utafutaji.
Ni taarifa kutoka mkoani Kigoma iliyoandaliwa na Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mikandaba.